Ndimu 200.
Biringanya.
Biringanyi hapa 200, hapa 500.
Sio hizo nyanya unipunguzie.
Ah, dada we. Si useme tu basi. Naam, mangapi tukutilie? Fungu moja. Litatosha? Au shemegi bajeti? Eh?
Eh? Mimi nizania ili hapa.
Ili kubwa?
Eh?
Hizi simjalizio basi.
Haya.
Au sio?
Haya.
Naam, na nini?
Ndimu.
Na ndimu fungu moja.
Ilo kubwa mbona nitilie?
Ah, nakutilia sio na wasiwasi. Na sasa kitu gani wewe? Hapa umefika, hapa dukani pako. Au sio? Aha.
Biringanya.
Biringanyi moja tu. Naonesha shemegi leo huko. Eh, kwa kila mtu halali yake basi leo.
Acha.
Eh?
Wasiwasi wako.
Vipi na hapa nakujalizia kidogo basi.
Haya.
Au tumi?
Natumia.
Naam. Okay. Basi. Au sindikizo kidogo. Kama huwezi nikutafutie mtu akuchukulie. Eh? Lakini sikiliza na. Na hii shilingi 1000 chukua hii. Eh? Hautakuja tumia tena kesho hapa hapa. Unajua siku nyingine utakuwa huna utopita tena hapa. Au sio? Anipo kila siku hapa ndio penyewe. Eh?
Haya.
Okay. Karibu tena. Eh? Eh.
Sekembuke, yule nani aliondoka?
Ah, yule ni watu wanunuzi tu kama kawaida.
Mbona katoa pesa umezirejesha?
Si chenji yake sasa, nisimpe chenji.
Mwongo, mimi nimekuona unamtizama pale anaondoka.
Eh, mbona ana wasiwasi?
Sekembuke, una matatizo. Yule umemrejeshia pesa, mimi basi sitaki tungule, sitaki biringani, nipe pesa.
Eh, chukua.
Nipe.
Sawa. Biringanyi hutaki?
Sitaki.
Ndimu zinakufuata hizo. Inaonyesha kagundua imesheri. Lakini hapa hapo wangapi bwana? Tupa tupa kaka vipi? Hamna. Njoni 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 za kuondoka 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 hiyo tena, kuondoka jamaa.
Maovu alionitendea leo, ananimisha wanawake hivi hivi na mgoja. Yule alompa viungo leo ndo atompikia, kwanza sipiki.
Ushafika?
Nishafika.
Sasa unajua nimeacha kule mara moja, nimemwachia mtu. Vipi chai tayari?
Chai ipi? Mimi sijakupikia chai wala sikupikii. Yule alompa viungo ukamrejesha na ile 1000 ndo atokupikia leo. Mimi kwanza sikutaki hivyo. Kwanza nafikia baada ya yule unaona wengine. Mkeo halikuniki bibi wako. Kinachopita wewe unakishika. Kinachopita mimi zapi maradhi. Bwana, kuanzia leo basi mimi na weye.
Mbona hivyo wewe lakini? Mimi hapa nilikupa kule bwana pesa, sikupa kitu chengine bwana.
Mimi basi bwana weye.
Hizo fitina tunakutia bwana.
Kwa sijaona, nimeona bwana.
Mimi sikupiga.
Mie kwa heri.
Sawa, ni watu wenye kupita tu bwana.
Sitaki kutaki, sitaki maradhi mie.
Usitikishe kibiriti bwana.
Ndio natikisha hivi.
Wewe wa kwanza si wa pili bwana. Mimi kitu nimekwambia mara moja tu unafanya na baba yako na nini wewe? Nenda, kwani kitu gani? Wewe kila kitu bwana unababaishwa na kitu gani wewe? Lipi kubwa la kubabaishwa? Eh? Kwa kitu gani? Nenda kama unakwenda nenda bwana. Ah. Kwani ndo anza yeye bwana? Babaishwa kwani kitu angapi anakuja bwana? Ile message ikaigundua kweli yule. Ah. Ipotelea pote. Angapi yashakuja hapa? Kwani yeye ndo anza bwana? No acha mwenyewe unakimbia tu tena ashachoka. Mimi anishughulisha wala hanibabaishi. Utakipata kile kile kitu cha marikiti kile kile nitamrushia roho kile kile. Kama tupata rushwa roho na mkodombwe, mimi nitamrushia kitu kile. Kwisha. Nisinywe chai kwa chochote. Tanda zangu la supu kwa marikiti. Kisha kuna jengi. La kubabaishwa vipi?
Mtupu nyumba yenye makuti yenyewe kusukwa haijasukwa.
Nyumba lenyewe ndo hivyo bovu. Makuti yao kila siku anasukwa matatu matatu. Yawa. Sasa ndo kumekucha, maneno ya vijana wa siku hizi kumekucha. Hiyo kofia yenyewe itashoneka tena. Na najisumbua, pesa napata bimajuto, alhamdulillah. Nashukuru nimefika pahala ndipo Sekembuke pochi anaitoa hana wasiwasi. Kuitumia mie mwenyewe tu ndo naogopa. Na sijui mume wangu akiniona natumbua atakuja kumsikia vipi. Lakini kwa pochi naipata naitumia.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Aka. Vipi?
Unavyoniatia
Ndio ya kusikiliza.
hujaniletea taipa ya kizungu.
Ah, unajua mambo ya kuchukua mazigo kukuletea hapa itakuwa matatizo kidogo.
Ah, pokea hidaya mpenzi ngadhaiko.
Ah, ndio najua la azizi,
Ah.
lakini naona bora kukuletea kitu kidogo tu hivi kuliko kuchukua mazigo mazigo. Vitu vyote nitakuwekea nyumbani je kuingia navyo mwenyewe.
Haya, sasa.
Eh? Ah, sasa ndio nimekuja kukusikiliza.
Ah, mimi nitakuja kijaliwa, hakuna la kuniweka.
Eh?
La kuniweka hapa halipo, nitafika tu.
Ndiyo.
Hodi.
Karibu.
Karibu.
Hodi tena.
Karibu.
Karibu pite.
Salheri bwana.
Msafiri bibi.
Habari za saizi?
Nzuri salama.
Salama.
Mzima.
Mzima baba.
Karibu pite.
Asa iko kaa.
Karibu ukae.
Nitakuja halafu, nilikuwa na shida lakini malizeni kwanza.
Eh, mbona unaniachisha roho?
Ah, ya kawaida tu, nitakuja halafu.
Au nije?
Ah, pumzika, nitakuja halafu.
Eh? Ah, babu wewe kanambie.
Nitakuja halafu. Unajua kwanza na nini, nitakuja halafu.
Haya, haya.
Kwaheri bwana.
Karibu basi.
Haya bibi. Sawa basi sasa unasikia?
Eh.
Sasa ile mzee Hamisi akauchukua ule mzigo. Unaona?
Eh.
Katika kuni hivi.
Ndio ambia wenyewe.
Eh?
Mhm.
Naona kuja kanitulizia na nitizama tizama wasiwasi.
Mambo yako biru biru biru.
Ah, unajua?
Eh.
Hapana cha kukaa.
Hapana.
Kamata.
Haya.
Lakini chukua hii 500.
Ah, nipe hii huku.
Hiyo na wewe.
Naye huyu.
Mtumi.
Haya.
Haya, tutakuja kuonana. Basi ndio hivyo.
Haya, asante. Asante. Hoya we. Tashoneka hiyo kofia. Mawazo. He. Imenipata si madogo mwaka huu. Bwana yule ama kajua kumkana roho. He. Ehe, mwaka huu itakuwa mambo, lakini Arabi salama. Nachokiomba mume wangu asije akajua. He. Ehe, eh. Na ule bwana wenyewe ndo mara anakuja akirudi humu. He. Ah, lakini siri yangu simwambii yoyote. Na siri usimpe mtu. Hakuna mtu hapo.
Oh. Ah. Siku hizi mambo ndo yanakwenda hivyo hivyo, kupokeana hakuna zamani, maana hayo mafahamiano siku hizi. Habari za
Mzuri.
salama.
Sana.
Ah, mimi najua mkango siku hizi tena tunakaa tu humu ndani.
Kwani nimefanyaje?
Ah, hivyo kweli wewe tabia gani hiyo? Wewe kuja hapa kunisikia ninakuja, wewe ukashughulikia na kofia yako tu, mimi nitaichana hiyo.
Sasa mimi ningeshughulikia nini?
Sasa mzigo huo nakuja nao nipokee.
Sasa wewe ulitakaje?
Eh?
Umeuchukua huko ukushinde kutia humu ndani? Kwani mzicho huo gunia umejitwika?
Haya. Ah, nasemaje? Yana mwisho.
Ah.
Haya mambo haya yana mwisho haya.
Na mwisho wake hatutofikisha sie.
Na mimi nishaku Sikiliza.
Mimi na weye. Wako atakaofikisha sio mimi na weye.
Wapo kweli, wapo.
Ehe, basi hapo.
Wapo. Sasa sikiliza, sikiliza nikwambie. Kama mimi unaniambia kinyume hivi, habari zako nimeshazipata. Mtu hakunyimi kula bwana. Shasikia? Kula hakunyimi. Na maneno pia hakunyimi. Unaweza ukapata mtu yote akakunong'ona, lakini mimi mwendo wako unaniambia mbaya.
Hiyo mie.
Najitizame hiari yako.
Mwendo upi nenda kinyume nyume?
Na mimi huyo nifanyia uchafu huu. Huu uchafu maana mimi naita uchafu mtu mzima wewe. Nitakufuatia huko huko. Nitamwendea huko, nitamwendea au nitamtuma mtu.
Bwana we, nataka unieleze kwa kituo. Upo? Unieleze kwa kituo niapate, kwa sababu ukinikatia katia hivyo sijui unanifahamisha nini. Sasa unifahamishe, aniingie la kukujibu ni kujibu.
Ushafahamu?
Mimi natoka.
Aka, unatoka vipi uje unifahamishe?
Nakwambiaje? Sita nikufahamisha kwa nini ndio huyajui. Wewe hujui.
Sio utoke bwana.
Kaa kita sitaki.
Uje hata uje unifahamishe nielewe na nieleza kitu gani.
Mimi
Lakini mkato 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 mimi hivyo sifahamu.
lazima nikwambie sasa, mimi ndio linoniuma hivyo.
Sasa nifahamishe nielewe.
Naona haya, naoneshwa vidole huko njiani, naoneshwa vidole yule mume yule mume. Mimi sitaki. Ushasikia? Mimi nitamtuma mtu ende huko kwake.
Nani sasa mbona humtaji? Hujiamini?
Najiamini. Maana hilo jina lake nasikia tu mzee gani sijui mzee Sekembuke, mimi nasikia tu.
Hujiamini.
Na nakwambia.
Ala, ndo wasiwasi wako, ndo maradhi yako ndugu yangu.
Kama mzee Sekembuke
Wasiwasi wako ndo maradhi yako, na utagombana na wengi kwa hali hiyo.
haya basi.
Kwa kila unaloambia wewe unalikubali.
Sijaenda nyumba ya mtu. Ina maana nimekulilia hapa kwako kukwambia neno hili ina
Sasa nakwambiaje mume wangu, ushafahamishwa neno. Kwanza ulipeleleze, halafu ndo uje unifahamishe.
Basi nenda. Na makuti yangu nayaweka hapa.
Hiari yako utankosa mie.
Zamani ulikuwa nitatafuta mwingine.
Hiari yako kuliko mie.
Na leo tangoza hivyo. Unachekesha.
Tume na maana keshasikia sasa huyu bwana. Na jambo hili sijikalitoa nje nani? Bimajuto sijamwambia mtu mimi. Sina shoga kumhadisia habari au mwenyewe Sekembuke ana rafiki yake kampa siri hizi. Kwa sababu siri si ya watu watatu wala si ya watu wawili, siri moyoni mwako peke yako. Ukimpa shoga anaifunika tu, lakini hawezi kuihifadhi. Siri uhifadhi mwenyewe kifuani mwako. Na mimi sijamfahamisha mtu kwa sababu watu wa mtaa huu nawajua. Au siku ile nilipo alipita rafiki yake siku moja njiani kaniona, bila shaka ndo aliwafikisha mambo haya. Sasa hiyo kasheshe keshasikia huyu na bwana huyu basi ninavyomjua anavyopenda mambo ya kupigana.
Atoka hivi hivi yule. Achekesha sana hanijui mbuke. Kai hata naogopa maradhi. Hello, karibu. Nani? Karibu.
Mkubwa.
Ni habari?
Hali yako bwana?
Safi tu.
Habari za siku?
Vipi salama? Ni habari zaidi.
Salama tu bwana. Heri kabisa.
Karibu. Karibu gani? Mambo vipi?
Ah, fresh.
Salama.
Salama bwana.
Hali?
Nzuri kabisa.
Karibu.
Mambo yako si mabaya mzee. Naona siku hizi biashara zako zinakwenda vizuri eh?
Na nini? No, mimi rafiki yangu pale sikufichi hasa watoto wa kike. Ma kila mmoja akija mle wambuke wapi? Wambuke nasikia nauza hapa sehemu gani? Sikufichi nakwambia.
Hapo tunapokupenda.
Mambo vipi?
Eh bwana, yote tisa bwana.
Shoa. Ndio.
Nilokujia bwana, nimetumwa bwana na bwana Halikuniki. Eh bwana, Halikuniki kanituma akaniambia kwamba mambo unayofanya bwana si mazuri.
La.
Unamchukulia wife wake. Wife wake unamchukulia.
Bwana sikiliza, we umekuja mwenyewe hapa kakuagizia hii masala.
Mimi nimetumwa nije nikueleze.
Na nani? Na nani?
Halikuniki.
Bwana haya masala mimi hilo si kweli bwana. Unasikia hilo si kweli, mimi hata siku moja swala hilo sijafanya bwana. Sasa bwana kama kakutuma haiwezekani kitu gani?
Haiwezekani. Mbona mimi sijaambiwa? Mbona mimi sijaambiwa?
Sasa unamtetelea yeye, unamtetelea yeye.
Kwa sababu ile swala kweli.
Mimi si ndio kuja kuniambia yeye, mimi mambo mengine bwana sisingiziwe bwana. Hilo si kitu si kweli. Naye kama anasoma habari mwache asome. Sio, acha kitu gani?
Sio badili.
Eh bwana nenda kama ndio umejua hilo nenda.
Anakuwa mke langu wewe nakupenda. Kwa sababu vipi?
Sitaki niambiwe mimi masuala kama haya kusingiziwa mwenyewe.
Okay, shauri yako mimi nakwenda na kitu nitakalo kufika lako peke yako.
Nenda, nenda. Na nifike kitu gani bwana?
Sawa.
Namna gani?
Kwa sababu wewe ndio mkaidi kweli kweli wewe babu wewe.
Eh bwana Ndio.
Ah, itakalo kufika lako peke yako.
Hivyo mkapanga mnapanga mambo yenu tu bwana. Namna gani? Ah. Haya yote mwanamke hana siri, itakuwa japo mwanamume mmoja tu mwanamke mmoja kamhadithia hadithi hizi. Maana haiwezekani hii. Kitu kinashangaza kwa nani? Mtazungumza kitu atenda tafuta shoga itakuwa ajabu tuke mtu kama vile sasa. Washa kwa ngapi mume ashajua. Mke nani rafiki ashajua yule na yeye mwenyewe ashajua. Hii na shoga hii. Ah. Ah. Bana sasa mambo haya basi na mamna gani haya? Ah. Sasa hesabu zangu hizi. Mimi kule nimemwacha mtu. Leo yamekuja masala kama yale. Ah. Matatizo si madogo. Lakini leo wakati nimeatisha kwa albadili.
Odi.
Karibu.
Okay.
Uko wapi Peter?
Okay.
Ah. No. Karibu rafiki yangu.
Okay.
No.
Vipi?
Utanijaza sana rafiki yangu.
Mambo?
Safi, hali, vizuri.
Fresh? Ah, baridi babu, poa tu.
Karibu. Salama huko.
Rasmi kabisa.
Mambo vipi?
Ah,
Kama ilivyopangwa na Godi.
Leta mpya.
Shwari.
Nini rafiki yangu hapa?
Maana kila nikuangalia sikuishi.
Eh? Nani ni tena?
Bwana.
Hatuishi mastori.
Maana nilipita sehemu nikakikuta chuma hicho.
Eh? Eh?
Nikapata mnong'ono kama chako.
Eh bwana, leo hii
Hicho chuma cha mnong'ono chako.
hicho sikufichi hicho kitoto market hicho. Tumekumbana market hivi. Kitu kitu hivi kidogo. Kwambie nini wapi?
Sasa nikusifie vipi?
Hivi pale rafiki yangu market pale. Kila mtu ambuke, ambuke. Ilitoka sio mafungu mbili bure bure za nyanya sikufichi. Ehe.
Na chuma kile lazima.
Wallahi nakwambia, eh?
Chuma kile lazima.
Bwana we hapa.
Na si kasi kidogo.
Eh?
Kwa chuma kile ukifanya mchezo utanyang'anywa.
Eh? Ah, tu kikakwama hapa kitu kimekwama. Kile ndo kile mfukuza yule kwa naye yule.
Ndio.
Amekuja hapa alimshtukia yule. Akaja hapa, oh sijui maradhi haya, kuna maradhi ukimwi nini. Mimi maradhi ukimwi namwambia bwana sikiliza, mama maradhi makubwa ninasikia sikio. Ndio kwenye nyimbo zinamoimbwa maradhi makubwa sikio, mambo nasikia maradhi makubwa ukimwi.
Shiki.
Sasa ah naondoke.
Ukaona bora na wewe ukamwambia aondoke.
Wakati lile buku liko kule bwana.
Sasa bwana Mbuke bwana yote tisa.
Sisikili siku hizi siandiki tena. Ndio. Ndio.
Kumi bwana, huko mitaani kote nakujua rafiki yangu.
Watoto wananisifu.
Amna, sio kusifu.
Eh. Ndio.
Watu washaelewa bwana, kana mchukua mke wa Halikuniki.
Ha?
Upo.
Eh bwana.
Watu washaelewa bwana, kana mchukua mke wa Halikuniki kote mitaani unakopita.
Unajua hata hii habari alimtuma mtu hapa.
Ndio.
Alivyonieleza yule jamaa kwamba katumwa na Halikuniki aje kuniambia masala hayo, unaona?
Sasa.
Lakini niling'aka kweli kweli na mwisho nikamwambia akasome ni Albadiri hapa niliwatishia. Lakini kweli rafiki yangu nakupa kweli hii kitu.
Bwana.
Ehe.
Hey.
La. Sasa una ushauri gani? Da.
Bwana, ushauri wangu bwana, bora mwende mali, kwa sababu yeye ni mtu wa dini, anaweza kupa mwongozo wote huyo, sababu swala si zuri kusema kweli.
Da. Na pale nimekosea bora kweli.
Bora mwende mali.
Okay, nitamfuata mimi. Sitabidi mwende mwalimu gani sasa mwenyewe.
Maalim Kilaula hapo bondeni hapo.
Nitamfuata rafiki yangu. Japo akaniombea samahani.
Atakupa miongozo yote wewe.
Nitamwagiza akaniombea japo yeye samahani bwana. Okay bwana rafiki yangu.
Okay bwana, mimi unajua si mtu wa makali sana bwana.
Sawa bwana, taonana. Eh bwana sawa, nenda, ameshanizingua vibaya sana bwana.
Wako tukijaliwa tutaonana.
Okay.
Okay.
Du.
Ndio hivyo, usisahau kumwenda maalim bwana.
Sawa bwana, we nenda, nenda.
Okay.
Ama kweli. Mfupa umeingia katika kisu. Kisu kimeingia mfupa. Do. Lakini nifanye hivyo lakini nitashindwa hata kutembea. Do. Nyumba moyoni. Yum. Hum.